Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako mazuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Naweza ukaketi. Bwana Yesu na asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Punga mkono wako namna hii kwa salamu. Naomba kwa mkono wako huyo mwambie mhubiri anakusalimia, mwambie jirani yako. Anasema wewe ni mtu wa maana sana. Wanawake, jeshi kubwa. Wanawake, jeshi kubwa. Hakika naliona jeshi la Kerege. Mungu awabariki. Mnaweza kukaa. Asante sana. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuweza kunifikisha katika section nzuri ya Kerege. Amina. Ninaitwa Rebecca James Mkuchu, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante Mtakatifu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Ninalibariki na kulitukuza jina lako ambalo ni jina kuu lipitalo majina yote. Asante kwa kuniwezesha kufika Kerege Bwana. Ninakushukuru Roho wa Mungu. Asante kwa ajili ya kongamano hili zuri ambalo umeliandaa Roho Mtakatifu. Ninasema asante sana. Mtumwa wako nimesimama mbele ya watakatifu wako hawa. Roho wa Mungu, ninakuomba ukanitumie kama chombo tu. Mimi ni mtumwa Jehova. Unipake mafuta yako, furika ndani yangu, kamata fahamu zangu, kanene wewe Bwana Baba, kupitia somo hili tukauone uzuri wako, tukatambue Baba ya kwamba sote tu viongozi na inapaswa tuwajibike kwa ule wajibu ambao umetupatia Mungu wetu. Ninaalika uwepo wako ukatamalaki, ukanitumie kama chombo na watoto wako naweka mikononi mwako. Fungua masikio yao ya rohoni wakaweze kulisikia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikushukuru. Amen. Viongozi wanaotumiwa na Mungu. Viongozi wanaotumiwa na Mungu. Ninaomba tutafungua katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari wa 4 hadi wa 5.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, "Musa, Musa." Akasema, "Mimi hapa." Naye akasema, "Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu."
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana ambalo ni utangulizi wetu. Tunamuona Musa wakati Mungu anamuita kuwa kiongozi. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu alikuwa na kazi na Musa. Amina. Ndio maana akamuita. Na wewe na mimi natambua tumeitwa, si ndio? Wito wetu wa kwanza ni wito wa wokovu. Mungu ametuita katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wito wetu mkuu, tumeitwa wote kwenye wokovu. Wewe uliitika kwa namna yako, mimi niliitika kwa namna yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Unakumbuka siku Bwana alipokuita, yani siku ulipookoka. Ile siku Bwana alikuita kwa jina lako, akakwambia wewe ninakupenda, niko nimekunjua mikono yangu, njoo kwangu. Wangapi wanasema Yesu aliwaita kutoka huko mbali? Mimi ni wa kwanza wao. Haleluya! Tuliitwa na sisi pia kutoka huko. Mimi nakumbuka niliitwa, nilikuwa mdogo sana, nikiwa na umri wa miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Tena nakumbuka, ndio maana nasema mwanamke wewe ni kiongozi. Mwanamke mwenzenu, mama yangu, alinihubiria neno na akaniongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa mchungaji, watoto wa wachungaji tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamtumikia Bwana. Haleluya. Muda wangu niliopewa nimepunguza.
Ziwa, maana niliangalia ratiba, nilikuwa na masaa mawili nikajua itakuwa safi, lakini naona nimepunguziwa nusu saa. Maana ya uongozi kawaida, tunasema kiongozi ni mtu ambaye huongoza kikundi cha watu. Kiongozi kwa maana ya kawaida ni mtu ambaye anaongoza kikundi cha watu. Kiongozi ni mtu ambaye anatangulia mbele. Tunaposema kiongozi ni mtu ambaye anatangulia mbele, mara nyingi hupewa heshima ya hali ya juu sana katika jamii. Tukiangalia katika jamii, tuna viongozi, tuna mabalozi, tuna madiwani, tuna wabunge, au wote wanasiasa huko nje tukiwaona tunawapa heshima ya hali ya juu mno. Huo ni uongozi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia, saa nyingine anaongoza familia. Kama wewe mwanamke, wewe ni kiongozi wa familia yako. Haleluya. Utaungana na mimi leo hii. Huwa mara nyingi sisi ndio tunaongoza familia. Wababa ndio wapo, mara nyingi sisi wanawake ndio tunabaki na watoto, ndio tunawalea, ndio tunawaongoza, si ndio jamani? Wababa wanabaki kufanya mambo makubwa na sisi kama viongozi tunawaongoza watoto wetu. Tambua na wewe pia usijikwepe kwamba mimi si kiongozi, wewe ni kiongozi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Pia au katika kikundi ambacho anachokiongoza. Twende kwenye maana ya kibibilia. Nini maana ya uongozi? Nini maana ya uongozi? Nini maana ya kiongozi? Kiongozi ni mtu ambaye humwakilisha Mungu katika kuongoza watu wake hapa duniani. Kwa maana ya kibibilia, kiongozi ni mtu ambaye humwakilisha Mungu katika kuongoza watu wake hapa duniani. Hivyo kiongozi huyo anapaswa kukumbuka kwamba ameshirikishwa mamlaka ya juu na kwamba atapaswa kuhukumiwa kwa namna alivyoitumia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo ni maana ya kibibilia sisi ya kwamba tu viongozi, sisi tulio viongozi wote tu viongozi. Tumesema kiongozi ni mtu ambaye unamwakilisha Mungu katika kuongoza watu wake. Wewe uliye mwenyekiti, wewe uliye katibu, wewe uliye mama wa nyumbani. Mama, Mungu ametupa watoto. Wale watoto tunaowalea sisi ndio viongozi wao. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mimi mwanamke ni kiongozi wa familia yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje kwako wewe ambaye unaongoza kundi pale kanisani, mwenyekiti, wewe unamwakilisha Mungu kuwaongoza watu wake. Amen. Mimi hapa nilipo ninamwakilisha Mungu kuongoza watu wangu wa Tegeta A. Haleluya. Ambao Bwana amenipa kwa wakati huu niweze kuwaongoza. Kwa hiyo kama kiongozi, tambua hiyo ya kwamba unapaswa kukumbuka kwamba umeshirikishwa mamlaka ya juu na Mungu mwenyewe amekushirikisha, na kwamba utapaswa kufanyeje? Kuhukumiwa kwa namna hiyo mamlaka ulivyoitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikifika hapo huwa nasema, Mungu nisaidie. Kumbe nitatoa hesabu ya hawa watu wangu na hii mamlaka ulionipa kwa wakati huu nimeitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaitumiaje hiyo mamlaka? Tambua ni Mungu amekuheshimisha. Hatujajiweka kuwa viongozi, huwa tunasema wakati wote tumeitwa, si ndio jamani eh? Wewe hata kama umechaguliwa ni mwenyekiti, ni katibu, ni nani kwenye section yako, kwenye kanisa la mahali pamoja, hata kuwa mke, Mungu alikuona wewe unafaa kuwa mke wa huyo baba. Haleluya. Unafaa kuongoza familia hiyo. Jione ya kwamba wewe unafaa. Haleluya. Haijalishi wanaokuzunguka wanasemaje, mwanamke mwenzangu, wewe uko pale kwenye nyumba yako, wewe ni kiongozi. Sasa tambua utahukumiwa kwa namna gani mamlaka Mungu ameweka ndani yako ya kuongoza na umeitumiaje. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Utaratibu wa Mungu wa kujenga ufalme wake, katika kujenga ufalme wake ni kumpata kiongozi katika ngazi mbalimbali. Na kama tunavyoona, tuna viongozi, wachungaji wetu wako hapa ni makuhani. Haleluya.
Wapo wanatuchunga, si ndio? Na sisi pia tupo viongozi ambao Bwana ametuchagua kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kiongozi ambaye atajitoa kwa moyo, kwa bidii kwa ajili yake, yani kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kiongozi, kumbe unapaswa ujitoe kwa bidii. Kiongozi ni kujitoa. Haleluya. Kiongozi ni wajibu. Haleluya. Kwa hiyo kwa namna utakavyojitoa kwa ajili yake, Mungu amekuinua wewe ili utimize kusudi lake. Wewe ni kiongozi, ni mtu wa muhimu sana. Haleluya. Nisaidie kumwambia mwenzako, wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu, ni kiungo muhimu sana. Na Mungu anakutegemea katika kujenga ufalme wake. Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo wewe ni wa muhimu sana kwanza kwa sababu ya mambo haya yafuatayo nitakayokuambia. Kwa nini wewe ni wa muhimu sana? Namba moja, viongozi au kiongozi hutumiwa na Mungu kujenga kanisa. Haleluya. Kujenga nini? Wewe ni wa muhimu kwa sababu Mungu anakutumia wewe kulijenga kanisa lake. Haleluya. Anakutumia wewe pia kuijenga idara. Amen. Hiyo idara, uongozi uliopewa, uliopo unaoongoza, Mungu anakutumia wewe kuijenga idara. Wewe ndiwe mjenzi. Amen. Wewe na mimi tu wajenzi, tu wahandisi mikononi mwa Mungu. Haleluya. Mungu ametuita, ametuchagua tuwe viongozi. Tunapoongoza anatarajia kanisa lake kujengwa. Na tukitazama katika makanisa yetu, wanawake tu wengi. Ama uongo kweli? Kweli, wanawake kila sehemu ukiangalia ndani ya makanisa idadi yetu ni kubwa. Na Mungu ndio maana akasema wanawake watangazao habari ni jeshi. Wewe ni jeshi, unaweza kujenga ufalme wake, kulijenga kanisa la Bwana. Ameweka Mungu vitu ndani yako kama kiongozi ili uweze kulijenga kanisa la Mungu, uweze kuijenga idara yako ya WWK, uweze kujenga familia yako. Haleluya. Ukilegea mwanamke katika familia yako, tunasemaga, tunaimba, ibada njema inaanzia wapi? Sasa huko nyumbani mwanamke umevuruga uongozi huku, utaendelea kweli? Utakuja hapa sina yale makasiriko yako kule, utaanza kulalua mioyo ya wanawake hapa. Haleluya! Mwambie mwenzako, ongoza vyema toka nyumbani. Haleluya! Natambua leo tumeacha mambo mazuri kule nyumbani, eh? Hata wakati umekuja hapo umehakikisha wewe ulioolewa kama mimi umefanya vizuri, si ndio? Mambo yamekaa vizuri, alafu ndio umekuja. Kama hujafanya vizuri, akili itakuwa haipo. Tuendelee. Jambo la pili, kwa nini wewe ni wa thamani na ni wa muhimu? Kama kiongozi, Mungu anakutegemea kwamba unailetea idara ama familia yako, kanisa, mafanikio. Unaleta mafanikio. Mungu anataka kuona uongozi wako unaleta mafanikio katika idara, katika kanisa. Wapo watu wanaobomoa na wapo watu wanaojenga. Wewe uwe kati ya wale wanaojenga na kupeleka mbele kazi ya Mungu. Haleluya. Wewe uwe kati ya watu ambao wanajenga, sio wabomoaji. Amina. Mwanamke mwenzangu akelege, haleluya. Uwe kati ya watu wanaojenga, sio wanaofanya nini? Wanaobomoa. Amen. Maana wako wengine kazi yao ni kubomoa kazi iliyojengwa. Hao tunapaswa tuwapige kwa jina la Yesu wasiweze kubomoa kazi ya Bwana, si ndio? Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Roho za upinzani hazitakiwi ndani ya nyumba ya Mungu. Amina. Tuna wachungaji wetu ambao wanaotuongoza, si ndio? Sisi Wanawake tunatumika chini ya wachungaji wetu, si ndivyo? Lile mchungaji maono alionayo, we mwanamke unapaswa uyashikilie, uyatimize kwa wakati. Amina. Sio wewe uwe mbomoaji, wewe uwe mjenzi. Nimekwambia wewe ni mjenzi, ni muhandisi katika mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu anakutumia wewe. Hebu shikamana kujenga kanisa pamoja na wachungaji wako. Amen. Nenda na mchungaji wako, tembea na mchungaji wako kulitunza kanisa. Haleluya, haleluya. Mwingine ananitazama tu, hata amina usemi nakuona. Au wewe tukuulize, unabomoa au unajenga huko uliko? Unabomoa unajenga? Amen. Najua watu wa Kerege wazuri mnajenga. Ndio maana hata leo tumekutanika hapa. Jambo la tatu, wewe ni wa muhimu kuleta uamsho wa kanisa na uhai mkubwa katika idara. Wewe ni wa muhimu kwa kuleta uamsho. Tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, na baba yetu mwangalizi hapa amesema Kerege inawaka. Haleluya! Kerege inakutegemea wewe mwanamke kuwasha moto. Haleluya! Ukilala kila kitu kinafanyaje? Na nyakati za leo wanawake, jamani, Mungu atusaidie, sijui huku, sijui kule kwetu, yani sisi kule ndio tuko, yani da shughuli nyingi, shughuli nyingi. Niambieni viongozi wenzangu huku, wanawake wanahudhuria vizuri kwenye chama? Wanahudhuria vizuri kwenye chama? Au ndio umejikuta mwenyekiti na mama mchungaji? Mnakuwa peke yenu. Siku ya sikukuu tunajaa. Ikiisha sikukuu, lakini sio Kerege eti, Ikiisha sikukuu, ile kwaya mwangalizi imeisha, kila kitu kimeisha, wanachechemea, wanasubiri mwezi wa tatu. Uamsho utakuja kweli? Hebu tuamke wanawake. Wewe ndio chachu ya kuleta uamsho katika kanisa lako. Wewe ndio chachu ya kuleta uamsho katika idara yako. Kiongozi haupaswi kulalamika, wanawake hawapo, wanawake hawaji, umefanya nini? Acha kulalamika. Unapojitambua kwamba mimi ndiyo mleta uamsho, kazana kwenye nafasi yako. Kazana kwenye nafasi yako. Haleluya. Wewe ndio mleta uamsho na Mungu anakutegemea sana ulete uhai mkubwa katika kanisa lako. Hebu nikurudishe, nenda kwenye kanisa lako. Kuna uhai kwa wanawake? Kuna uhai kwa wanawake? Wanawake wako hai ama wanawake vipi? Wamelala? Unajua mwenyewe majibu nayo. Kama wamelala, kazi ya kuamsha ina wewe. Wewe unayenisikiliza, kazi ya kuamsha waliolala ina. Usiwaamshe kwa kuwasema sana. Unajua saa hizi wana tukitumia mbinu, ongea na mtu anakutazama tu. Kama juzi anakutazama tu hata hakujibu. Anakuambia saa nyingine, amina mwenyekiti nitakuwepo, alafu afanye nini? Aje. Hebu muendee kwa baba yako wa mbinguni. Yeye peke yake ndio atakayeamsha watu katika usingizi. Haleluya. Jambo la nne, kwa nini ni wa muhimu sana? Nikwambia kuna mambo kama matano. Jambo la nne, wewe ni chachu njema ya kanisa kukua. Wewe ni chachu njema ya kanisa kukua kiroho, kukua kiidadi, kukua kijiografia na kiufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni chachu. Tunaifahamu chachu jamani? Naweza nikatumia kama ile amira. Wanawake si tunajua tunaumwaga mikate, maandazi. Si unaona Unaweka kijiko kimoja tu, lakini mambo yake ukiweka hapo ndani ya kilo yako moja linajaa kwenye dishi, si ndio? Sasa wewe fanyika kuwa chachu ndani ya kanisa. Haleluya. Umuka mle ndani. Hebu vipawa vitokeze pale. Haleluya. Kanisa lako liongezeke. Kwa nini kanisa lako pale aliongezeki? Kiongozi jitafakari. Kwa nini wanawake hawaongezeki wale wale mwaka hadi mwaka?
Kiongozi jitafakari, sio mchungaji ajitafakari, jitafakari wewe. Haleluya. Wachungaji wameitwa kuchunga kondoo. Wewe ni kondoo. Kondoo kazi yake ni kufanya nini jamani? Anazaa nini? Mbona mnijibu hapo? Anazaa nini kondoo wanawake? Muulize mwenzako mara ya mwisho kuzaa lini rafiki yako? Au umemwachia baba mchungaji tu aendelee kupiga kelele pale kanisani, anajitahidi wa baba kila mwaka, lete mshirika, lete mshirika. Wangapi wameleta mwaka huu mshirika? Naona mmoja tu ananyosha mkono, wawili. Mwambie mwenzako hujachelewa. Ukirudi tu pata kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatakiwa waje. Haleluya. Idadi, nimesema kuongezeka kwa idadi kuna kutegemea wewe mwanamke. Usikubali uwe tasa. Mbona tukiwa tasa tunalia sana mbele za Mungu? Mungu nipe uzazi, Mungu nipe uzazi. Kwa nini tunakubali kuwa matasa wa kiroho? Kama kiongozi hupaswi kuwa tasa wa kiroho. Mwambie mwenzako hupaswi kuwa tasa wa kiroho. Kumbuka, ungekuwa huna watoto, Mungu hajalibariki hilo tumbo, ungegaragara huko madhabahuni mpaka Mungu akutokee. Kwa nini usigaregare kwa ajili ya kuleta roho moja kwa Yesu? Kila mmoja hapa mwanamke ukasema ninaenda ninaleta roho moja kwa Yesu. Wanawake 10 mkadhamiria, mtaleta wangapi kwa Yesu? Na tunaambiwa kwa mwaka angalau ulete nini? Kondoo huyu. Umeshindwa kweli? Hebu jipange. Mwambie mwenzako jipange rafiki. Jambo la tano, kwa nini wewe ni wa thamani Mungu anakuona? Anasema kuonyesha njia ya kuhamasisha watu. Kiongozi, wewe ni wa thamani kwa sababu wewe unaonyesha njia na kuhamasisha watu kutembea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliye kiongozi una maana sana kwa sababu unaonyesha njia na kuwahamasisha watu kuiendea hiyo njia na kufika katika hatima. Kwa hiyo kama kiongozi, kumbe tunapaswa sisi tulio viongozi tumebeba wanawake, tunapaswa kuongoza vyema. Kwa hiyo kama tunapita katika hiyo njia, tunawahamasisha na wanawake hao ili waweze kufikia hatima. Hatima yetu wanawake wote wamuone Kristo. Haleluya. Haleluya wanawake. Mungu hutumia viongozi kuleta mabadiliko makubwa. Viongozi ni wakala wa mabadiliko. Mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wakala wa nini? Wa mabadiliko. Ukitaka mabadiliko yatokee ndani ya kanisa lako, wewe ndio mleta nini jamani? Mabadiliko. Haleluya. Na mabadiliko yako ya aina mbili. Mabadiliko yako ya aina mbili. Kutoka uzuri kwenda ubaya. Badiliko hilo la kwanza. Unaweza kutoka kwenye uzuri ukaenda kwenye ubaya, ama kutoka uzuri kwenda uzuri zaidi. Amen. Kutoka uzuri kwenda uzuri zaidi. Uwepo wa uongozi kutakuwepo na mabadiliko. Kwa hiyo hebu jitafakari pale unapoongoza, kuanzia pale nyumbani kwako. Wewe mwanamke mwenzangu, unapoongoza pale nyumbani, kuna mabadiliko gani unayaleta? Kama mama wa familia, lazima yako mabadiliko yanatakiwa yaonekane kwamba hapa pana mwanamke wa WWK. Mwanamke wa WWK anayejielewa na kujitambua. Amen. Amen. Ndani ya kanisa lazima kiongozi ulete mabadiliko. Tuna viongozi ambao wakati mwingine tumekaa muda mrefu toka Mungu amekuchagua, ukija uongozi unachaguliwa tu, wewe unachaguliwa tu, wewe unachaguliwa tu. Kumbuka, unapaswa kuleta mabadiliko. Unapaswa kuleta mabadiliko. Usiwe yule yule. Yesu peke yake ni yeye yule jana, leo na hata. Lakini sisi ndani ya utumishi tunapaswa kuleta nini? Kiongozi lazima uwe na maarifa. Namna gani niwapate wanawake? Namna gani niwavute kwa Yesu? Na tukitazama mwongozo wetu Unatutaka, tuna mambo yale mangapi jamani? Makusudi yetu mangapi wanawake? Haya makusudi unayafanyaje kazi? Wewe kiongozi, unayafanyiaje kazi? Makusudi ya chama unayafanyiaje kazi? Kuziletea nyumba zetu baraka. Unawaambia nini wanawake katika kuziletea nyumba zao baraka? Licha tu ya kuziombea, wafanye nini katika ndoa zao? Wafanye nini? Bwana Yesu na asifiwe sana. Wewe ndiwe mleta mabadiliko katika idara. Amina. Leta mabadiliko. Nimesema wewe pia ni chachu, si ndio eh? Leta chachu nzuri pale kanisani. Mwambie Roho wa Bwana, ninaomba nilete mabadiliko, nisiwe yule yule. Inawezekana kwa Mungu aliye hai. Maana uongozi wetu sisi sio kama wanasiasa kwamba tutapiga debe huko. Mungu mwenyewe ndo anayetupa nini jamani? Uongozi. Hata na mimi pia nimeongoza kwa muda mrefu ndani ya section hii. Kila ikifika wakati namwambia Bwana, ninaomba mabadiliko, nisaidie, niongozeje tena section hii, nipe kitu, nipe maono, nipe dira ya kutembea nayo. Kiongozi lazima uwe na dira, uwe na maono, ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Leta vitu mbadala pale kanisani. Amina. Lete mambo tofauti tofauti pale ndani ya ibada zetu za kawaida. Wanawake tunapokutana, sio kila siku Mathayo 2:5. Siku nyingine weka kitu kingine pale. Leta mapishi pale, wafundishe wanawake kujua kupika. Haleluya, haleluya. Nakumbuka nilikuwa kule kwetu wakati niko na wazazi wangu kule, wazazi wangu wako Songea, ndiko ambako nimekulia huko. Tumekaa pale wanawake, nilikuwa nawaona walivyokuwa wakifanya. Siku nyingine ni kweli siku ya maombi, siku nyingine ni siku ya mapishi. Walikuwepo wanawake ambao hawajui kupika jamani, hata chapati, hajui hata kukanda wala maandazi, hajui hata kupika sambusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafundishana, nikaona wanawake wanafundishana na mimi nilikuwemo. Mimi nimeanza WWK toka nikiwa mdogo jamani. Mama yangu alikuwa ananishika mkono hivi hivi, twende kwenye WWK. Haleluya. Haleluya. Mimi ni zao la WWK. Haleluya. Kwa hiyo niliona kwa macho yangu waliokuwa wanafundisha wale viongozi. Mpaka leo nawatamania wako mama zangu, naambia jamani, mliwezaje jamani? Mliwezaje? Kipindi kile waliwakusanya wanawake na wanakuwa wengi. Unajua watu wanapenda msosi wewe. Sio kila siku tunapewa msosi huu. Siku nyingine wape tata msosi. Waambie karibuni. Ni hata pale kwangu kanisani. Kuna wakati viongozi wangu wakasema, haya mama, leo wakishamaliza sikukuu, maana kwenye sikukuu ni marufuku kula, si unajua eh? Imetoka juu hiyo jamani, sio sisi. Kwa hiyo siku ya kula sisi tunaiweka siku ya kuwapongeza wanawake. Tunasema hebu njooni tujifunze pishi zuri. Tunapika biriani, wanakuja. Wanakuja jua kitu kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja wengi pale wakija kusikia ile biriani, na wewe mipango kazi yako si unayo? Ndio wakati wako wa kuchomeka hapo. Wewe unachotaka ufanye uwapate, uongee nao, wabadilike, waifanye kazi ya Bwana. Tena unawalisha ubwabwa na soda hapo, wanakula, wakitoka hapo watasimulia. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana makofi kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo hata majumbani mwetu tunahitajika kuleta mabadiliko. Kwenye nyumba zetu tunahitajika kuleta nini? Jamani, hebu nende pale nyumbani. Ile meza toka ilivyokaa vile vile. Mara ya mwisho kuigeuza ni lini? Kile kitanda kule chumbani toka kiliangalia kwenye lile dirisha, hakijawahi kugeuka wala kugeuzwa. Mwanamke, leta mabadiliko. Unavyotokelezea vizuri hivyo na nyumbani kwako. Haleluya. Ulivyo mrembo hivyo na nyumbani kwako tukija. Haijalishi vile vile hali ulio nayo. Amen. Katika hali hiyo hiyo nzuri ulio hiyo hiyo, mimi nasema hali hiyo ni nzuri Mungu amekupa. Tenda vizuri hapo hapo kwenye hali ulio nayo. Wala si kwa mambo makubwa. Hiyo hiyo uwezo Mungu aliyokupa.
Nyumba yako imekuwa safi. Weka maua kama namna hii jamani, tupendezeshe tu wakati wa Krismasi hivi na wakawaka hivi ndio vinakuwa vingi nyumbani. Ikisha Krismasi kila kitu giza. Pendezesha nyumba yako mwanamke. Kuna wengine hapa tunakaa hatuna hata maua. Unajua maua, sisi tumefananishwa wanawake na maua eh. Hebu angalia pale nyumbani kwako, umepanda maua wewe? Umepanda maua wewe? Haujapata kazi watoto wako ya kumwagilia. Ndio mojawapo ya kazi hizo, wasizurure zurure. Panda maua pale nyumbani. Haleluya! Leta mabadiliko, muonekano mwingine na sura nyingine. Nayo maua yanahitaji shilingi ngapi jamani? Makopo yapo kama wewe. Ngoja nikwambie ushuhuda huu. Mwingine utasema mimi nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Hata mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Amina. Japo kwa sasa Bwana ametubariki. Amen. Lakini kule kwenye nyumba ya kupanga tulikuwa tunaotesha maua kwenye makopo yale makubwa yale. Tunayatafuta. Mwenye makopo jamani, mume wangu anapenda sana maua. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunakusanya wale ambao wanatumia makopo yale makubwa ya lita 16 ngapi yale. Tunayachukua, tunayakata, tunapanda nini jamani? Ukija nyumbani ni kumependeza. Sasa washiriki wakija sema, hey, baba unajua kupanda maua, mama unapanda maua, nyumba inapendeza. Tumehama tumeenda kwetu, wakakuta yamestawi, wakasema mlipanda saa ngapi? Kaambia we, tulipanda kwenye makopo pale, tulipohama nimehama nayo. Na vivuli vya hata mti wa kivuli tulihama na mti huko hivi saizi tunakaa kwenye mti wa kivuli. Haleluya! Mwambie mwenzako lete mabadiliko kwenye familia. Usipambe kama Adam na Hawa. Adam na Eva enzi hizo walipamba tu majani, na wewe tena bado tuko kule kule. Badilika. Haleluya! Kiongozi ni yule anayeleta mabadiliko. Badiliko linaanzia nyumbani. Haleluya! Hata katika mapishi unaleta mabadiliko. Sio kila siku unajua wali unapikwa kwa kuchemsha maji na kuweka chumvi na nini. Siku nyingine unakaanga. Haleluya! Haleluya! Unakaanga, unaweka vinjonjo. Yaani jamani, hata chipsi yai nayo huwezi kupika mpaka kale baba barabarani. Haleluya wanawake. Kerege tukalete mabadiliko toka nyumbani mwetu. Mabadiliko yakatokee kwa jina la Bwana. Pokea mabadiliko. Haleluya. Mabadiliko yakianzia nyumbani, ukija kanisani ni furaha. Ukija kanisani ni raha. Amen. Alafu mwanamke sasa anaamka kabla usiku haujaisha. Unafanya nini katika usiku ambao haujaisha? Rekebisha mambo ya nyumbani. Usijali sana, wengine tunakimbilia sana kwenye ujasiriamali. Nyumbani unaachia watoto. Wewe ni wa kwanza kufanya vizuri pale nyumbani. Amen. Nisogee kidogo. Haleluya. Unatakiwa upandishe kiwango pale kwenye chama chako. Pandisha viwango vyako kwenye chama chako. Ukiangalia katika Biblia, viongozi waliotumiwa na Mungu wakafanya mambo makubwa, walikuwa na sifa kadhaa zilizokuwa zimewaelekea kupata mafanikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Wako viongozi ndani ya Biblia, tunaenda kuangalia kwa mara moja, tutaenda kuona namna gani wenzetu waliweza kufanikiwa katika kuongoza. Sifa hizo nasi zinatuwezesha kufanya mambo makubwa. Sifa namba 1, tunaona Mungu huwatumia viongozi wenye makusudi au lengo mahususi. Mungu atakutumia tu kiongozi pale utakuwa na makusudi na lengo mahususi. Kila kiongozi aliyetumiwa na Mungu ni yule aliyejua kusudi la utumishi wake. Wewe ni mtumishi, nimesema ni kiongozi. Jua toka pale nyumbani, mimi ni mama wa nyumbani, makusudi ya kuwepo hapa ni nini? Nifanye nini? Kiongozi katika chama, makusudi katika chama unayajua. Umewekwa hapo uongozi wa wanawake ili wafanye nini? Tembea na hayo makusudi. Mfano tunamuona Ibrahim Katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kama kuna msomaji wangu hiyo wa haraka haraka naweza kutusaidia kusoma Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 3. Tunamkuta
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mungu anamwita Ibrahim, si ndio eh? Anampa kazi. Kwa Ibrahim Mungu alitaka taifa kubwa lifanye nini? Litokee. Lilitokea halikutokea? Kwa hiyo alisimama na kusudi la nani? La Mungu. Japo tukimwangalia Ibrahimu alivyotembea na Mungu, tunamwona alitembea na Mungu, si ndio? Tunakubaliana hapo? Tunamwona alitembea na Mungu. Mungu alitoa ahadi ya uzao. Sara alikuwa tasa, lakini baadaye Mungu akatimiza ahadi yake. Japo Ibrahim alichenga, baadaye alienda kwa ajili, lakini Mungu akasema sio hapo, kwa tumbo hilo la Sara aliye mzee litakwenda kunitwalia hapo, ufalme utatokea hapo, taifa takatifu litatokea hapo. Haleluya! Na tunaona Isaka akazaliwa. Amen. Alijua kusudi la nani? Lijue kusudi la wewe kiongozi, umeitwa ufanye nini? Ukilijua kusudi, ukiwa na lengo, utatembea katika hilo. Amen. Mfano mwingine tunamwona kweli aliwekwa kuzaa taifa kubwa. Tunamwona Musa ambaye tumemsoma hapo katika ile Kutoka. Tumesoma katika Kutoka hiyo 3. Utaongezea mistari mingine, hatutairudia. 3:1 hadi 12, andika, utasoma kwa wakati wako. Kwamba Musa Mungu alimuita katika kile kijiti ambacho kilichokuwa kinateketea kiwake. Mungu alimpa maagizo. Kazi yake kubwa Musa ilikuwa ni kulitoa taifa la Israeli Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamwona Musa alifanikiwa, alijua kusudi la Mungu, na tunamwona pia alipita kwenye majaribu. Haikuwa rahisi kuwatoa wana wa Israeli katika nini jamani, nchi ya nini, ya Misri. Haikuwa nini rahisi. Tunaona namna alivyopambana na Farao. Kila akienda watoe watu wangu, naye Farao anasema hapana, anakubali, baadaye anafanya nini? Anageuka. Pia tambua kwenye uongozi, kwenye makusudi ulionayo, wakati mwingine patatokea changamoto. Changamoto zikitokea, unaye aliyekuita. Musa tunamuona wakati anatokana changamoto, Mungu anaongea naye, anamwambia nenda, nitaulegeza ule moyo wa Farao. Na mwisho wa siku moyo wa Farao uliwaachilia nani? Wana wa Israeli wakaenda zao. Haleluya! Simama kwenye kusudi, simama kwenye hiyo ndoa yako. Mwanamke mwenzangu ni kiongozi katika ndoa. Tunasemaga tukiingia huwa hatutoki, si ndio? Tunafungishwaga hapa na tunakandamiziwa kabisa na watumishi wa Mungu. Kifo ndio kifanye nini? Wewe kwa nini una mpango wa kumwacha wewe mwanaume? Wewe kwa nini una mpango wa kumwacha huyo baba? Eh? Na ulishasema kifo kifanye nini? Umesahau wema wa huyo baba? Umeshausahau mara? Hebu ukumbuke basi. Ni kiongozi wewe, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo saa nyingine unakutana nayo katika familia. Kwa hiyo hebu mlilie Mungu aliyekuweka hapo na aliyekupa huyo mume. Mwambie Bwana, wewe uliyenipa hapa, hapa sitoki, hapa ni pangu, nitang'ang'ana mpaka nikuone. Tumikie Mungu mwanamke. Tumikie Mungu mwanamke. Madhabahu haijawahi kumwacha mtu. Pende mchungaji wako. Mtumikie mchungaji wako. Hapo ndipo zilipo baraka zako. Kama hawa baba hawasemi, wanashindwa kuongea, tuko wanawake tunaweza kuwasemea kabisa. Pasipo kuibariki hii madhabahu, rafiki yangu, unapoteza wakati. Jamani, hata mnipende msinipende, mimi nawaambia ukweli. Na tell facts, naondoka baadaye. Utanikumbuka.
Sikia, katendee kazi. Angalia nyumba ya mtumishi wa Mungu kuna hitaji gani? Kama kiongozi, kamata nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kiongozi, tunatembea na baba zetu, hatutembei wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watie moyo. Najua huku mna mazingira fulani sio mazuri sana, labda kama Dar es Salaam huko tulipo sisi. Hayo hayo katika udogo ulionao, fanya kitu kwa Bwana. Hivyo hivyo ulivyofanya kitu kwa Bwana. Niwaulize, wangapi tunafuga kuku wa kienyeji? Najua huku lazima utakuwa unafuga vikuku, si jamani, vinajitembelea tu. Haya, mara ya mwisho umempelekea mchungaji wako kuku lini moja hata ale nyama au mayai? Hiyo si sadaka jamani? Ukasema mimi najiwekea kuku huyu ninapeleka kwa mchungaji wangu, kila watakapokuwa kipindi fulani napeleka kuku kwa mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio pesa. Amen. Chochote Bwana anachokubarikia. Amen. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Wanasema tumekuelewa. Kwa hiyo yapasa tumfananie Yesu katika tabia, usemi na mwenendo. Amen. Mfananie Yesu katika usemi na nini? Mfananie Yesu katika usemi na nini? Tumfananie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumfananie nani? Anavyopenda Yesu nasi tuvipende. Anavyopenda Yesu nasi tuvipende. Anavyovithamini Yesu nasi tufanyeje? Tuvithamini. Alivyovichagua Yesu nasi tufanyeje? Tuvichague. Haleluya. Vipaumbele vya Yesu viwe vipaumbele vyetu. Amen. Vipaumbele vya Yesu viwe vipaumbele vyako. Na anavyovichukia na kuvikataa Yesu, nasi tuvichukie na kuvikaa. Yesu hapendi dhambi. Ikatae dhambi, ichukie dhambi. Dhambi ni ugonjwa mbaya, inatafuna kama ukoma kwenye maisha yako. Kataa dhambi. Dhambi ina matokeo mabaya. Ikatae dhambi kwenye familia yako, ikatae dhambi ndani ya kanisa lako, ikatae dhambi katika idara yako, ichukie hadharani wazi wazi. Haleluya! Yesu hapendi dhambi. Yesu ni mtakatifu. Biblia inasema kama alivyo yeye mtakatifu, nasi pia tunapaswa tuweje jamani? Haleluya. Haleluya. Ondoa kila kilicho kinyume na sura ya Yesu, kilicho kinyume na uadilifu, kilicho kinyume na sura ya Yesu, kiondoe kwenye maisha yako. Najua Roho wa Mungu yuko anatembea na amekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko amesema na sisi, yuko ametuambia, si ndio? Ametunongoneza, eh? Si amekunongoneza Yesu kupitia somo hili? Amekunongoneza. Lile alilokunongoneza, hebu lifuate. Amen. Tuwe na mwenendo ulio safi, tuwe na mwenendo unaompendeza. Kwa mwenendo wetu tutawavuta wengi waje kwa Yesu. Wakati mwingine hatutachukua hata nguvu ya kwenda kuwahubiria. Maisha yetu yatafanyika sumaku kubwa ya kuwavuta wengi waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka baba yangu aliniambia, maana nilikuwa mtoto mdogo, baba yangu ameanza utumishi mwaka 1969 pale Dodoma, ndipo alipoanza kazi ya uchungaji. Wakati ule katika ugumu, anasema watu walikuwa katika hema, walianzia na wenye hema. Kwenye hema walikuwa wakitoka hapo nje, uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao wale washirika. Watu walipokuwa wakipita tu wanawatamani, wanasema natamani niwe kama wale, ninafanyeje? Walikuwa wanakuja wanaokoka wenyewe. Ndivyo na sisi pia muonekano wetu tukiwa hapo nje uwe ni sumaku ya kuwavuta wengi waje kwa Yesu. Haleluya! Hilo ndilo kusudi letu namba moja, wanawake wenzetu waokolewe, wamjue Yesu. Niambie mkurugenzi, namaliza dakika ngapi? Njoo ninong'oneze tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwatumia viongozi wenye utayari na wanaopatikana. Mungu huwatumia uongozi wenye utayari na wanaofanyaje?
Patikana. Kiongozi mwingine umekuwa na sababu nyingi, hupatikani wewe. Hebu patikana. Mungu atakutumia pale unapofanya nini? Unapopatikana. Patikana kiongozi. Katika Biblia aliwatumia viongozi waliokuwa na utayari kama Daudi, wakina Eliya, Musa na Ibrahimu, kwa sababu walikuwa wanapati. Musa tumesoma pale alivyoitwa, alivyoona kijiti kinateketea, akageuka, akasema niangalie. Alipatikana pale, si ndio? Alipatikana. Mwambie mwenzako patikana. Usiwe na masababu mengi. Mwingine hapa hataki uongozi, mimi sitaki uongozi, nina mambo mengi, nina nini sijui, nina nini sijui. Patikana rafiki. Mambo yetu tuyaweke pembeni, kama neno la Mungu linavyotuambia ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutafanyaje? Sasa mara nyingi Wakristo tunapenda kuzidishiwa. Tunapenda kufanyaje? Kuzidishiwa. Alafu kutafuta ufalme hatufanye nini? Kutafuta ufalme hatufanye nini? Umeona? Kutafuta ufalme hatufanyeje? Mwambie mwenzako, vipi katika kutafuta ufalme? Yaani tuko hivi, tunapenda baraka za Yesu, alafu kufuata lile Yesu analosema hatupendi. Hatutafuti. Kwanza katika maisha yetu yawe ni Mungu. Amen. Kwanza katika maisha yetu, kwanza iwe ni nani? Mungu. Kiongozi ni lazima uwe unapatikana. Kuna mambo hapa matano. Jambo la kwanza, watu wote waliotumiwa na Mungu ni wale walioitika. Mungu anataka kuona kwetu kupatikana kwako na utayari wetu. Mungu anataka kuona kwetu kupatikana kwako na utayari wetu. Unaposema Mungu nitumie, nabadilika kuanzia leo, Roho wa Mungu nisaidie, patikana. Amen. Patikana kwenye chama. Wewe mwenyekiti usiwe na masababu mengi, patikana. Kila siku tukifika kwenye chama hatukukuti. Una sababu, mi kazini, yo mimi nini. Weka muda unaoweza kupatikana. Kwenye vikao wengine section hatujagi. Kule kwetu kuna watu wanatumia watu tu. Sijui kwako mkurugenzi mwenzangu. Kule wanatumana tu. Nenda mwenyekiti, katibu, makamu, wote wamekaa pale. Wakati na wewe pia ni mjumbe wa lile baraza. Bwana Yesu asifiwe. Tupatikane wanawake. Unapotoa muda wako kwa Mungu, Mungu hawezi kukuacha, atakubarikia. Utakuta tu Mungu mambo yako yananyooka, ni kwa sababu umeamua kupatikana kama kiongozi. Haleluya. Haleluya. Na Mungu atakutumia sana utakapopatikana. Jambo la pili, Mungu anataka kuona utii wetu kwa kile anachotuitia kufanya. Musa akasema mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliposema mimi hapa, alipoitika, Mungu alimpa kitu na alisema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pia itika, kuwa mtii. Kuwa mtii. Amen. Biblia inasema utii ni bora kuliko nini? Sadaka na dhabihu. Unaweza ukawa mtoaji mzuri wa sadaka, lakini kama sio mtii, wewe sio bora. Mungu haongeki. Amen. Na Biblia inasema ukitii utakula. Kuwa mtii mwanamke mwenzangu. Ukiwa mtii, mema ya nchi yatakuwa juu yako. Utashangaa wenzako wananawiri, wanaendelea kustawi, unasema mimi toka nimeokoka wala hata siuoni ustawi wangu. Jiangalie, umekuwa mtii? Mtii kwenye neno la Mungu, mtii kwenye kazi yake, mtii kwenye ufalme wake. Kama hujatii, hauwezi kula mema ya nchi. Utabaki kuona wenzako wanaendelea kula mema ya nchi, wanafanikiwa na kufanikiwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jambo la tatu, kupatikana ndio msingi wa kuwezeshwa na kutumiwa na Mungu. Kupatikana ndio msingi wa kuwezeshwa na kutumiwa na Mungu. Mfano Esther. Tunamuona Esther. Kitabu chote cha Esther unaweza ukamsoma Esther. Esther alipatikana wakati taifa la Israeli Pale Mordekai akamwambia, rafiki, tumeandikiwa waraka, tunakwenda kuteketea, usifikiri wewe utapona hapo. Wewe usipofanya Mungu atatupa msaada mwingine, ila wewe na nyumba yako mtateketea. Esther akasema, nipo napatikana. Hebu nendeni kawaambieni wale watu wote waweze, fungeni, fungeni siku 3, na mimi na watu wangu tutafunga siku ngapi? Siku 3. Tutaingia kinyume cha taratibu. Esther aliingia kinyume cha taratibu, akaleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Ni wakati wako mwanamke, na wewe patikana. Bwana ana kazi na wewe. Bwana ana wajibu na wewe. Uko wajibu ambao Bwana anataka kukupa juu ya familia yako. Wakati mwingine hujui kumbe familia yako imezingirwa na maadui. Umelala usingizi wa fofofo, hujielewi. Hebu leo inuka, patikana. Maombi yawe chakula chako mwanamke. Wewe unalala tu usiku kucha. Wewe ni kuamka saa 12, saa 1, 2, hata katikati usemezani na Mungu wako rafiki. Utayaona hayo. Utaona nini kinaendelea kwenye familia yako. Wewe ni kiongozi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Patikana. Usisubiri uwezeshwe ndipo utende. Patikana kwanza ndipo utawezeshwa. Unaelewa eh? Tunasema wanawake tukiwezesha tunaweza. Patikana ndipo, mwambie mwenzako patikana. Haleluya. Ukijitoa na kukubali kufanya na kuamua kwa dhati kutenda, ndipo Bwana ataonekana kwako. Mungu alipowaambia wana wa Israeli wasonge mbele, alijua ipo Jordan mbele yao. Wakati wa kuvuka pale kwenye Jordan, Yoshua akaambiwa songa, na tunaona mpaka waliposogea na kukanyaga maji. Walisogea, si unajua wale makuhani walisogea na sanduku la Bwana wakasogea, wakakanyaga nini? Walipokanyaga yale maji, maji yakaenda, njia ikafanyaje? Ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Njia inapatikana wewe unapokuwepo hapo, Bwana anapokuita wewe sema nipo hapa. Haijalishi kuna mlima, haijalishi kuna mawimbi, haijalishi bahari imechafuka, itatulia utakapopatikana. Katika uongozi tunayapitia magumu na machungu, sio yote ni matamu, lakini utakapopatikana Mungu atakupa njia. Mungu atakupa nini? Na utaweza kupatikana. Ukikubali, Mungu ataweza kukufanyia mambo haya yanapohitimisha. Mungu atakutia nguvu na kukuongoza. Amen. Ukikubali na kutii na kupatikana, Mungu atakutia nguvu na kufanyaje? Na kukuongoza. Jambo la pili, atakupa hekima, busara, maarifa na ufahamu wa kazi aliyokupa kufanya, hata kama huna elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu unatoka kwa Mungu, maarifa yanatoka kwa Mungu. Tena Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli, atakufundisha nini cha kufanya katika kazi yake na atakupa ujuzi. Mungu atakupa kibali kwa watu wake. Kibali tunapata kwa Mungu. Utakapopatikana na kutii, Mungu atakutumia. Pia atakupa haja za utumishi wako. Ziko haja tunazozitamani za utumishi ulionao, unatamani Mungu akutokee namna hii. Bwana atakupa pale utakapokuwa mtii na utakapopatikana. Pia Mungu atakulinda na kukupigania. Unapokuwa kiongozi mzuri, Mungu lazima akulinde, Mungu lazima akupiganie. Mabaya hayatakupata wewe, tauni haitakuwepo katika nyumba yako. Bwana atakuwa mlinzi wako, Bwana atakuwa ngao yako, Bwana atakuwa tegemeo lako, Bwana atakuwa msaada wakati wa mateso. Haleluya! Nimemwona Mungu akiwa msaada katika mateso. Nimemwona Mungu akifanyika kimbilio nyakati zote. Mungu hawezi kukuacha. Haleluya! Mungu atakupa upako na kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako wa kuenenda na utumishi aliyokupa. Wakati mwingine unasema, na mtumishi wa Mungu, naomba upako wako.
Zamani enzi mimi nasema za ujinga wangu, nilikuwa nasema nikimwona mtu nimempenda alivyohubiri, nasema hebu nikukumbatie nipate upako. Nilipokuja kuwa na elimu nilikuwa naomba nini mimi? Upako una gharama wewe. Upako una gharama. Sije ukamtamani Rebeka hapo ukatamani, una gharama. Ndio yale Jordani iko mbele, unaambiwa sogea. Nasogeaje? Mlima huu uko mbele yangu. Yesu unaniambia niendelee. Naendeleaje? Lakini kanyaga maji. Bwana atakuwa na wewe. Njia itaonekana, milango itafunguka. Upako tunapokea tunapokuwa watii kwa Mungu, tunapoifanya kazi yake, tunapotumika kwa ujasiri pasipo kuogopa, tunatembea naye, nguvu za Mungu zinakuwa juu yetu. Haleluya! Haleluya! Zipo nguvu za Mungu na upako wa Mungu unakuwa juu yako. Jambo la mwisho, Mungu huwatumia viongozi wanaomuomba Mungu kwa bidii. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16 anasema tuombe, si ndio? Kwa bidii. Maombi ya sisi wenye haki yafaa sana tukiomba kwa nini? Kwa bidii. Yatupasa tuombe kwa bidii. Hii sifa ni ya muhimu sana kwa kiongozi. Sifa ya maombi ni ya muhimu sana kwa nani? Kwa kiongozi. Omba kwa bidii. Amen. Mafanikio yetu sisi viongozi yanapatikana, yanaanzia kwenye maombi. Utumishi wote unaanzia kwenye nini? Ndio maana tunasema jambo la kwanza, kusudi la kwanza kuziletea nyumba zetu baraka. Tunapoziletea nyumba zetu baraka ni kwa maombi kwanza, si ndio? Kwa kuziombea na kuhakikisha humo ndani unawashuhudia wasiookoka waokolewe. Haleluya! Haleluya! Mwanamke mzuri wa Yesu, Mungu akubariki sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Niwashukuru kipekee tena kwa kunipa nafasi hii kuwa na ninyi. Asante mkurugenzi Mary na kamati yako. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuniona ninafaa pia. Asante sana, ninawashukuru. Hebu twende tukamshukuru Mungu. Najua umesikia neno la Mungu. Najua umesikia Mungu amesema na wewe kwa namna tofauti. Nilimuomba Bwana wahudumie. Nilimsihi Roho wa Mungu akutane na kila moyo wa mwanamke. Ikarabashandarabo ribosayanda. Huyu Mungu ni mzuri, anawapenda wanawake wa Kerege. Anawapenda, anawataka msimame mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka ni kazi yako mwanamke kusimama. Anasema tazama, naangalia haoni mtu ambaye amesimama mahali pale palipobomoka. Kama kiongozi wa familia unapaswa usimame mahali pale ambapo unaona pajakaa sawa katika familia yako. Hivyo familia yako ilivyo, kama kuna mambo hayako vizuri, tatizo ni wewe, haujasimama katika zamu yako. Sio kumsingizia mwenzako, sio kumsingizia mume wako, sio kumsingizia kiongozi fulani, ama kwa sababu gani? Kila mwanamke nimesema ni kiongozi. Tunaposimama kwenye nafasi zetu, tutaona ufa ambapo upo kwenye nyumba yake. Tutaenda tutaziba, tutaona mahali ambapo hapajakaa sawa, tutaenda tutaweka sawa. Kila mmoja Mungu atayafungua macho yake. Neema ya Mungu itakuwa juu ya kila mwanamke. Hebu leo.